Mbona zile tetesi za kwamba kiungo aliyekuwa ameitumikia klabu ya Simba Sport Club Clatous Chota Chama huenda ikawa akarudi Bongo kwenda kukiwasha pale Yanga. Hizo ni tetesi ambazo pia zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na Talent Online TV tuliweza kukusogezea undani na ukweli wa habari hizo. Sasa unaambiwa rasmi Chama aomba kurudi Bongo na chanzo ni nini? Twende sawa. Nikuombe kama bado hujapitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe pia nayo hapo na kule Instagram, Facebook ni Talent Online TV. Turn on notification, mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Sasa unaambiwa kufuatia ugumu wa maisha anaokutana nao katika timu ya RS Berkane ya nchini Morocco, kiungo wa zamani wa Simba Sport Club raia wa Zambia Clatous Chota Chama sasa rasmi ameomba kurudi kwa mabosi wake wa zamani Simba. Chama aliachana na Simba mwishoni mwa msimu uliopita kujiunga katika klabu ya RS Berkane ya Morocco kwa mkataba wa miaka 3 akiwa sambamba na winga wa zamani wa Yanga raia wa DR Congo Tuisila Kisinda baada ya kupendekezwa na kocha wao Florent Ibenge aliyekuwa AS Vita msimu uliopita. Chanzo kutoka ndani ya Simba kimepiga story na Talent Online TV na kusema kwamba hivi karibuni Chama alimpigia simu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salim Abdallah akimwomba amfanyie mchakato wa kumrejesha Simba kwani hana furaha ndani ya klabu ya RS Berkane. Na haya ni yale ambayo aliweza kuzungumza. Anasema nasikia watani huko wanazidi kutamba eti wanaweza kumleta Chama msimu ujao, jambo ambalo sio kweli kabisa, kwani mimi kama mmoja wa watu wa karibu na uongozi wa Simba inabahatika kusikia maongezi ya mwenyekiti, nilibahatika kusikia maongezi ya mwenyekiti nilibahatika kusikia maongezi ya mwenyekiti wetu na Chama akiomba amfanyie mpango wa kuvunja mkataba ili arejee kikosini. Maombi ya Chama yaliendana na malalamiko ya kukosa furaha ndani ya muda mfupi katika klabu hiyo, huku akilalama kushindwa kuipeleka familia yake huko, jambo ambalo limfanya ahitaji zaidi kurejea Simba ili awe karibu na familia yake, kwani nchi yetu ina amani kubwa kuliko huko na kwamba hakuna tatizo kubwa la maambukizi ya COVID. Chama alimuomba Try Again amsaidie hilo kufuatia mkataba wake na RS Berkane unamruhusu kurejea Simba tu endapo anahitaji kuvunja mkataba na kucheza Afrika tena. Zaidi ya hapo haruhusiwi, kwani Simba wana 60% za kumrejesha na si timu nyingine kama ilivyokuwa anakuja Yanga. Anasema kimsingi baada ya Chama kutoa maombi hayo, Try Again alimpigia Mohamed Dewji simu akimwombea Chama, lakini Mo alimwambia amtafute CEO Barbara Gonzalez ili wajadiliane, ili waweze kujadiliana kama uwezekano huo upo, jambo ambalo waliahidi kulikalia kikao baada ya kumaliza mchakato wa kocha. Kwa maana hiyo sasa ni rasmi, Simba tutamrejesha Chama tena na hakuna klabu nyingine yoyote nchini yenye uwezo wa kumpata Chama hapa nchini au Afrika, kwani mkataba wake una masharti ya kutomruhusiwa kucheza Afrika tena, kilisema chanzo hicho. Lakini kwenye mahojiano maalum kupitia Talent Online TV na mwenyekiti wa Simba Murtaz Mangungu, alisema alikiri wazi kuwa hakuna timu yoyote nchini zaidi ya Simba inaweza kumrejesha Chama, hivyo wanaopiga kelele waache waendelee na kelele zao. Lakini pia hivi karibuni Chama mwenyewe alikaririwa akizungumza na mashabiki zake mubashara kupitia ukurasa wake katika mtandao wa Instagram, ambapo alisema yupo tayari kurejea Simba muda wowote endapo akihitajika kuja kutoa msaada wake. Kuhusu ishu ya Chama na mambo mengine mengi ya Simba, Mangungu amezungumza katika mahojiano means exclusive interview na Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada, niishie hapo. Hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi pale Facebook, Instagram, pia YouTube. Kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana notification. Asante.